Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tunakumbuka kwamba siku ya Machi 5, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliitisha mkutano maalum na viongozi wa vyama vya siasa. Masuala kadhaa yalijadiliwa ikiwemo swala uboreshaji wa kanuni na daftari la kudumu la mpiga kura. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kikubwa. Kutokana na hapo yakatokea na mengineyo kadhaa, lakini leo tutajikita kuweza kuangazia hizo kanuni ambazo zinafanyiwa maboresho na namna ambavyo zitakavyosaidia basi kuelekea katika uchaguzi wa 2020 katika uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika hii leo. Hapa studio tumemwalika Peter Mangala. Yeye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Karibu sana Peter.
Nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa. Habari ya kazi.
Salama. Lakini pia kando yake tumemwalika Fami Dovutwa, mwenyekiti kutoka chama cha UPDP, mmoja wa wadau katika masuala haya ya kanuni. Karibu sana bwana Dovutwa.
Asante sana.
Sasa siku mambo yanakwenda.
Nzuri.
Tuanzie kwako, mkurugenzi wa huduma za sheria. Kanuni hizi ambazo mnazisema na zinafanyiwa maboresho zinalenga nini hasa?
Kimsingi, kama inavyofahamika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inalo jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi pamoja na kuandikisha wapiga kura. Na tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020, basi tumejiandaa kwa ajili ya kuboresha taarifa mbalimbali za wapiga kura. Hasa ifahamike kwamba wako watu ambao wamehama makazi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia wako watu ambao wametimiza au wanatarajia kutimiza miaka 18 katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pia kunaweza kukawa na wengine ambao wamefariki. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuziboresha zile taarifa zao kwa kuingiza taarifa mpya na kuziboresha, na wengine wale ambao taarifa zao tutakuwa tumezipata kwamba wamefariki tuweze kuziondoa. Kimsingi hilo ndilo ambalo tunalilenga katika kanuni hizo.
Na kanuni zenyewe ni zipi kwa yule ambaye labda hajazielewa na kujua kwamba tume inakwenda kuangalia kanuni kwa sababu zinatokana na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2008?
Ni sahihi, ni sahihi. Kanuni hizi kimsingi zinaweka mwongozo wa nini hasa kinapaswa kifanyike, kwa maana ya kuweka sifa zile ambazo watu wanapaswa wazifuate ambao wanahitaji kuboresha taarifa zao, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wametimiza umri wa kujiandikisha kupiga kura, zimeweka ule mwongozo, lakini pia imeweka mwongozo hasa kwa wale ambao watakuwa wakiendesha zoezi hili, kwa maana ya waandikishaji na waandikishaji wasaidizi, nini hasa wanapaswa kufanya. Yeah.
Dovutwa, ndio wadau katika hili. Ushiriki wenu umekuwa ni wa namna gani katika kusaidia kwenye hizi kanuni, labda kwa kutoa maoni?
Tatizo la vyama si kanuni. Tatizo la vyama liko kwa wasimamizi wa kanuni. Wasimamizi wa kanuni wako bias. Wasimamizi wa kanuni, ubaya uliokuwa ulioje mkubwa zaidi ni watendaji wa serikali, ni wateule wa serikali. Na miongoni mwa hawa wateule wa serikali wengine waliwahi kushiriki katika kura za maoni za CCM katika uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo hawa katika utendaji wa shughuli za tume wanakuwa na misimamo na mihemuko ya ushabiki wa chama.
Lakini kanuni zikiwepo hiyo inakuwa ni tabu.
Kanuni sio tatizo. Kanuni sio tatizo kabisa. Tatizo wasimamizi. Matakwa ya vyama, tunataka tume huru. Matakwa ya vyama, tunataka tume na watendaji wake kuanzia juu mpaka chini wanawajibika tume. Si tume kukodi au kukopa wafanyakazi katika serikali. Na unajua wakurugenzi wa mkoa, wakurugenzi wa wilaya wote ni wateule wa serikali, ambao huyo mteule anayewateua ni mwenyekiti wa chama, ambaye hicho chama nacho kinashiriki uchaguzi.
Lakini hiyo si inatokana na uchache tu na rasilimali Na uwezo wenyewe wa NEC, na ndio maana wanalazimika kufanya hivi.
Uchache haupo. Pesa inayotengwa kwa ajili ya shughuli za uandikishaji, kwa ajili ya uchaguzi wenyewe, pesa ni nyingi sana. Lakini kama unavyosema, mambo ya utendaji yamesimamiwa na ushabiki. Tumeona, na hii ni kwa sababu wenzetu chama tawala wameona athari ya kuwa na wafanyakazi huru katika uchaguzi wa mwaka 95. Walipata upinzani mkubwa. Wale wafanyakazi ambao walipewa vibarua vya muda walisimamia uadilifu, matokeo yakawa mazuri. Baada ya hapo wakabadilisha, wakaleta sasa watu watendaji wa serikali, wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa wilaya na wakurugenzi wa mkoa, ndio wasimamizi wa uchaguzi, ndio wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Hawa wana mihemuko ya ushabiki wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini nyinyi sasa kama wapinzani mnafanya nini kuwasaidia tume?
Hawa hatuwasaidii, hawa wanakaanga mayai. Hawa hawasaidii, hatuwasaidii wala hawasaidiki. Na kama utaona chaguzi hizi za marudio hizi, chaguzi za marudio, msimamizi wa uchaguzi anawakimbia wagombea wanaporudisha fomu. Nchi nzima, sio kama jimbo moja wala kata moja, nchi nzima. Na unapiga simu makao makuu anakuambia sisi tuna habari mtu yuko huko huko. Na huko ukimpiga simu hapokei.
Sasa kama kuna sheria na taratibu ambazo zipo, mnazitumia?
Tatizo sheria kuwa nzuri na sheria kuwepo kitu kimoja, na msimamizi wa sheria ni kitu kingine. Tatizo la hapa, wasimamizi wa sheria wako bias, hawana uadilifu, hawatuoni sisi kama sisi ni viongozi wa vyama, kama sisi ni wanasiasa, kama sisi ni wagombea. Kwa hiyo wao wanapewa maelekezo, na unaona kabisa mtu anayelalamikiwa sana baadaye unamkuta anapandishwa cheo zaidi au anapewa cheo zaidi. Sasa kwa hiyo haya maboresho yote ya hili daftari, tunakumbuka uchaguzi mwaka 95, mwaka 2015. Hilo limashine la Biviala lilikuwa linatembea pamoja na uandikishaji ulikuwa umeshamalizika, lakini bado lilikuwa linaandikisha watu. Kwa hiyo hata hili tunasema tatizo sio sheria, tatizo sio kanuni, tatizo wasimamizi wa kanuni ambao wao wameegemea upande wa mwajiri wao. Na ndio maana sisi tunataka tume huru ambaye mkurugenzi wa tume atachaguliwa na kuthibitishwa na bunge, atakaa pale na yeye atakuwa na watendaji wake, kwa sababu si watendaji wa kudumu, ni watendaji.
Kwa hiyo
Uchaguzi ukifika wanatafutwa, wanaajiriwa watu wafanyakazi wa muda, wanasimamia uchaguzi wakimaliza, lakini wao watendaji wa tume.
Lakini hao sasa watapatikana vipi kama mchakato ni huo kwamba unasema waje kipindi fulani waondoke? Nyinyi mtajiridhisha vipi kwamba hawa si watu wa upande fulani?
Tutajiridhisha kwa sababu matangazo yatatolewa na watu ambao wanaotaka ile kazi na wenye fani zao wataajiriwa kutegemea na fani zao na uzoefu wao. Sasa tutajua kama huyu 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 ni sawa sawa. Lakini sasa hivi hata pale ambapo wanapotangaza majina, wanaochukuliwa hao wasimamizi wa uchaguzi wanaochukuliwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kama unavyosikia matamko yao mbalimbali,
Na wapinzani hakuna.
yani Chama cha Mapinduzi kina game fever. Sivyo wameshafanya mikutano au miaka mitatu wamezuia mikutano. Sasa huu mwaka 2019 ni mwaka wa uchaguzi, lakini mpaka leo hawajafungua kwa sababu yale yote hii miaka mitatu wanaona kama ameingilia mlango wa mbele ametokea uani. Yani hawajafanya lolote.
Dovutwa, shida yangu mimi ni hapa, tubaki kwanza kwenye hizi kanuni. Hizi kanuni, ushiriki wenu ulikuwa kwa kiwango gani kusaidia? Kwa sababu haya ambayo unasema ni kama vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia. Sasa safari mnafanya nini kuhakikisha kwamba hizi kanuni zinaweka hiyo fair ground?
Kwanza hizo kanuni walivyozileta, wamezileta by surprise. Unaona kabisa namna gani tume si sawa sawa. Wameleta siku ya Alhamisi jioni, Jumanne tunaitwa kwenye kikao. Sasa tume hizi, haya makanuni si ya mwenyekiti, haya makanuni si ya katibu, haya makanuni yameletwa kwenye chama. Kwa hiyo unatakiwa tamko la chama.
Kwa hiyo kwa maneno yako muda ulikuwa utoshelezi.
Moja hautoshi na tumeahirisha, wiki moja zaidi.
Kwamba sasa tupeleke kwa maandishi. Na pamoja na kupeleka kwa maandishi, maneno yao viongozi wa tume wanatuambia mapendekezo yetu hakuna mahali kwamba tume inawajibika kuchukua mapendekezo yetu.
Hiyo sababu mnakuwa mnafanya tu ushauri. Turudi kwako Mangala.
Okay.
Inaonekana bado kuna shida katika kuelekea sasa kuboresha daftari lenyewe la kudumu la mpiga kura. Kumekuwa kuna vuta ni kuvute, pande wanalalamika, wengine wanasema kwamba ni wakati sahihi, lakini kuna watu ambao wanaona kwamba huu uboreshaji inabidi uwe unafanyika kwa vipindi fulani, interval, isiwe inasubiria mpaka uchaguzi mmoja mpaka uchaguzi mwingine, muda unakuwa ni mrefu. Kwa upande wenu mnafanya nini ili kuhakikisha hata haya ambayo kina Dovutwa wanalialia na yanakoma?
Kimsingi uboreshaji huu unafanyika kwa mujibu wa sheria, na kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ile ya serikali za mitaa pamoja na uchaguzi ule wa serikali kwa uchaguzi wa taifa, ni kwamba uboreshaji wa daftari unapaswa ufanyike mara mbili. Mara ya kwanza ni kipindi baada ya uchaguzi wa kwanza unapokwisha, lakini mara ya pili ni kabla ya uchaguzi, kabla ya kitu tunaita nomination, kabla ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo hilo ni takwa la kisheria na sisi ndicho tunachokifanya. Sasa kwa sasa hivi tulichokifanya ni kufuata matakwa ya kisheria. Ndio maana tunafanya uboreshaji huu sasa hivi. Na tumefanya hivi kama alivyosema Mr. Dovutwa, labda nimsahihishe pale mwanzoni, yako masuala ambayo ameyaongelea hapa sio mahali pake. Yako masuala ambayo tunashughulika nayo ambayo ni ya uboreshaji peke yake. Suala la kwamba kanuni zilichelewa, labda nimkumbushe, kanuni hizi zimekuwa zikitumika toka mwaka 2008 na wamekuwa wakizitumia na hatukuwahi kupata malalamiko ya namna yoyote. Hilo moja. Lakini la pili, na mwenyekiti wa tume juzi katika ule mkutano aliwaambia kwamba tume haibanwi kisheria kuwashirikisha wadau kupata maoni yao. Ni jukumu la tume yenyewe kuhakikisha kwamba linatunga na kuboresha kanuni mbalimbali za uchaguzi, tofauti na yale maadili ya uchaguzi ambayo tume imebanwa kisheria kwamba ni lazima vyama vishirikishwe. Sasa kilichofanyika kwa wakati huu ilikuwa tu ni kuwahusisha, tunasema best practice, ili angalau kuona ni nini hasa walichonacho, na busara ilitumika zaidi baada ya wao kuonesha hiyo concern yao, walipoonesha kwamba muda ulikuwa hautoshi, na tume ilielekeza kwamba basi wanapewa muda wa wiki moja warudi wakae watazame yale maeneo ambayo wanadhani kwamba yanahitaji maboresho zaidi au mabadiliko, basi waweze kuyawasilisha, na sisi tutaangalia kama ni masuala ambayo yatakuwa na tija, tutayahusisha katika mabadiliko ya kanuni hizi.
Wadau ni wepi ambao hasa mnakuwa mnawahusisha katika uandaaji wa hizi kanuni? Ukiondoa tu vyama vya siasa, kina nani wengine ambao wanatakiwa washiriki?
Kimsingi wadau wakubwa ni vyama, kwa sababu vyama ndio ambavyo vinahusika moja kwa moja kwenye masuala ya uchaguzi. Na hata tunapoziangalia zile kanuni, kimsingi wao ni wahusika wakuu, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio watakaokuja kuteua hata wale mawakala wa kusimamia uandikishaji kule katika vituo. Kwa hiyo kimsingi wadau wakuu hasa ni wao, vyama vya siasa.
Sasa mnaposikia wanalialia namna hii na kuona kwamba ni kama mmewapelekea vitu katika njia ya mshtuko, mnapanga vipi sasa kuhakikisha kwamba haya malalamiko yanamalizwa na hatimaye hata kanuni zikija, mwisho wa siku mseme kwamba mlishiriki kwa kiwango hiki kuanzia hatua hii mpaka hii, kwa hiyo hiyo sisi haituhusu tena?
Kama nilivyosema, tunatekeleza takwa la kisheria kwamba sisi hatubanwi kuwashirikisha wadau, lakini tunarudi tu kwenye swala la utawala bora kwamba tunaona pengine ni busara kuwahusisha, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wao ni wahusika wakuu katika swala hili. Na ndio maana hata mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Kaijage aliridhia ombi lao la kupewa angalau wiki moja kwa ajili ya wao kama wadau kwenye vyama warudi waweze kuzipitia na kuleta mabadiliko au mawazo walionayo kwa njia ya maandishi.
Dovutwa, mna juma moja sasa la kuweza kuendelea kufanya chekecheo hapo katika hizi kanuni, kwa sababu lengo ni kuhuisha na kuboresha kanuni zenyewe ambazo zinatokana na hiyo sheria ya chaguzi ya mwaka 2008. Wiki hii moja sasa mmeshaanza kuifanyia kazi au ndo bado Mnaendelea kulalamika tu na kuitupia lawama zaidi NEC.
Unajua, kwa mfano Mheshimiwa Mangala amekubali kwamba tume haibanwi, na hilo amelisema pia mwenyekiti wa tume pia amelizungumza. Kimsingi sisi UPDP hatutapeleka chochote, kwa sababu tunapeleka wapi ili ifanye nini kama mtu habanwi? Ameleta kanuni na sheria hizi kuonyesha umma kwamba watu wameshirikishwa, lakini kimsingi hakuna ushirikishwaji. Kwa hiyo wao watakachokifanya hayo mapendekezo, labda tu ionekane haya mapendekezo hayataibana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kufanya kazi katika mazingira haya, kazi ambayo mchango wako hauthaminiwi, hautakiwi kisheria, kwamba sheria ndiyo imewaelekeza hawa, wanaweza wakazitunga hizo kanuni, wakatunga sheria na wakazileta katika uchaguzi. Sasa tujali, kwa mtazamo wangu, kwamba sisi UPDP tunaassume kwamba hapa hakuna sheria, hakuna kanuni. Sasa tutaucheza huu mchezo kadri mchezo utakavyokuwa unaendelea. Kwa mfano kitu kimoja, mpira huu wa watoto huu, ule mpira hauna kanuni wala hauna sheria wala hauna refa, lakini wale wachezaji wenyewe wanajua ukimchezea lafu wanasema umelafu, mpira ukitoka umetoka, ukishika mkono, yani wenyewe tu wanajisimamia, kuliko kujidanganya kuleta sheria na kanuni ambazo hazitekelezeki.
Dovutwa, shida kama mnaona nyie vyama vya siasa shida ni sheria. Mmefanya nini kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko ya hiyo sheria ili hatimaye hata baadaye zikija hizi kanuni mseme kule kwenye msingi mnabanwa 1, 2, 3, kwa hiyo hili ni lazima mlifanye hivi?
Ndio maana tunapambana kuhakikisha tunakiondoa Chama cha Mapinduzi.
Kwani wao ndo sheria peke yao?
Wao sio sheria, wao ndio wanaotengeneza sindiketi zote hizi za kuhakikisha kwamba mpinzani hana pa kupenya. Yaani wanaziba zile outlet zote, wanaziba
Lakini mabadiliko ya sheria si yanafanyika bungeni?
sheria. Mimi nimesema sisi hatuna tatizo na sheria, zile sheria ziko nzuri kabisa.
Dovutwa, nisaidie jambo moja hapo kwanza.
Ngoja,
Nisaidie jambo moja afu nitakuacha uongee.
sikiliza
Umesema kwamba na tume yenyewe ilivyo kwamba haifungwi na sheria ya kuchukua maoni yenu.
ya kupokea.
Kwa hiyo maana yake cha kwanza ilibidi kwamba tuhakikishe tume yenyewe kuwe kuna sheria ambayo inaibana iseme kwamba lazima mchukue maoni kutoka kwa wapinzani ambao ndio wadau wakubwa. Ndio maana mimi shida yangu nasema kwa nini hamjaanzia hapa ili mpate sheria ambayo iibane tume kupokea maoni yenu?
Sisi madai yetu kwa mfumo wa tume hii iliyopo haiwezi kutenda haki. Sisi madai yetu tunapambana kupata tume huru. Ni tume huru tu ndiyo itakayofanya usikivu, na ni tume huru tu ndiyo ambayo itaviona vyama vyote viko sawa, na wao kama wasimamizi watausimamia huo mchezo sawa. Lakini kwa tume hii ambayo uteuzi wake una mmoja wa viongozi ambayo naye vile ni mshiriki katika uchaguzi, haiwezi kutenda haki.
Umesema swala ni tume huru, lakini kama sheria zikibaki hivi hivi amuoni kwamba bado mtakuwa nje ya mchezo?
Kwa sababu once msimamizi wa uchaguzi msaidizi na msimamizi wa uchaguzi wakiwa wafanyakazi huru wa tume, si watendaji wa serikali, lazima haki itapatikana. Kuna mmoja anaweza akateleza, lakini walio wengi watafanya haki, kwa sababu wao hawawajibiki kutafuta vyeo kwa mheshimiwa aliyowateua. Wao watakuja, tunafanya kazi, tukimaliza kazi hii na kazi hii tunaifanya kwa mujibu wa maslahi ya nchi. Na nikwambie moja labda, haya yote yanayotendeka nchini, msingi wake matatizo ya wananchi yanatokana na tume. Kama tume ingekuwa inafanya uadilifu na wale waliokuwa madarakani wangejua kwamba iko siku wananchi wakikasirika watatupiga chini, wangekuwa wanawasikiza wananchi.
Kwa hiyo kwa maneno yako kwamba tume haijafanya uadilifu,
Hakuna hii.
kwa nini tunaona ushindi ukienda pande zote?
Sasa uchaguzi toka umeanza, chaguzi za marudio hizi toka zimeanza 2016 mpaka leo.
Nyingi zimesusiwa.
Sikiliza, hatujasusia chaguzi, tumeshiriki. Msimamizi wa uchaguzi anawakimbia wagombea fomu hapokei.
Tutarudi kwako Dovutwa. Mangala, hebu nisaidie kwenye hizi sheria na kanuni zenyewe kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Nakumbuka wakati ambapo Jaji Lubuva alikuwa mwenyekiti. Mara ya mwisho interview ambayo nilifanya naye alisema lengo sasa ni kuwa na vituo katika kila mkoa ambao ungekuwa unaendelea na hilo zoezi, ndio ulikuwa huo utaratibu wake. Huu mkakati uliishia wapi, ama sheria haiwataki lazima mfanye hivyo?
Hilo bado linaendelea kufanyiwa kazi, na kama hata Mr. Dovutwa alivyosema, kubwa tunalotazama ni uwezo wa kirasilimali. Lakini tunaporudi tu kwenye ule utaratibu ambao nimeusema mwanzoni, kwa uwezo wa sasa hivi ni kuhakikisha mara mbili kabla, baada ya uchaguzi mmoja na kabla ya uchaguzi mwingine tunaweza kufanikiwa kuboresha daftari. Hiki ndicho ambacho kinafanyika, na sasa hivi ndio tuko kwenye hatua za awali, na kama tulivyosema juzi kwenye kikao cha tarehe 5 ni kwamba jukumu mojawapo au hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwashirikisha wadau kupata maoni yao. Sasa taarifa zaidi zitakuja, zitatolewa zaidi kuhusiana na suala la uboreshaji, lakini turudi tu kwenye suala la uboreshaji wa mabadiliko ya kanuni zenyewe ambazo ndio msingi wa hiki ambacho tunakwenda kukifanya, kwa sababu pasipo kuwepo na kanuni ambazo zinafahamika na zinaeleweka vizuri, utaratibu wa kuboresha daftari unaweza ukaleta shida kidogo. Ndio.
Na huwa mnasema ni baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi mwingine.
Na kabla ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi ilifanyika ile zoezi?
Kwa sasa hivi ndio tunataka kufanya, na tunaposema kwamba baada ya uchaguzi haimaanishi
Baada tu kipindi kifupi.
haimaanishi hivyo. Yaani maana yake ni kwamba uchaguzi huu unapokwisha, hapo katika kipindi chochote unaweza ukatazama ni wakati gani hasa ambao wewe una uwezo wa kufanya maboresho, lakini pia maboresho mengine yatafanyika kabla ya uteuzi wa wagombea ule uchaguzi wa mwaka 2020.
Katikati. BVR zipo za kutosha msimu?
Zipo za kutosha. Zipo za kutosha. Zipo za kutosha.
Zinapata joto.
Zipo za kutosha.
Ndio mtu azeti huwa zinakaa mpaka zinapata joto.
Zipo za kutosha. Nimtoe hofu, nimtoe hofu.
Okay. Na tume moja ya kitu kingine ambacho mmekifanya ni kuongeza idadi ya vituo vya kupigia kura. Sasa hivi vinakwenda 37,000 plus hivi kutoka 36,000. Mnaamini hii inaweza ikawa mwarobaini wa zile shida za nyakati za upigaji kura, na je pia zitatumika wakati wa kuandikisha wapiga kura?
Nisingependa niliongelee sana hilo kwa sababu kama siku ile mwenyekiti alivyosema ni kwamba baada ya utafiti kupita baadhi ya maeneo na kuona kwamba iko haja kweli hapa kituo kwa ajili ya kusogeza kwa wananchi waweze kupata fursa ya kupiga kura na kujiandikisha, ilionekana kwamba iko haja baadhi ya maeneo kuongeza vituo na maeneo mengine kuondoa au kuvifuta hivyo vituo. Nisingependa niongee zaidi, hiyo ni mamlaka ya mwenyekiti, ya mimi la kwangu ni kwenye kanuni za uboreshaji.
Na mwenyekiti, kanuni Dovutwa, vituo vimeongezwa, hili nalo sio jema ambalo NEC wamelifanya.
Na ndio maana tunasema kesi yetu na NEC iko hapo. Unaongezaje vituo kabla hujawaandikisha ukajua kiasi gani watu wameongezeka?
Si wakati wa uchaguzi tunasimama muda mrefu tunaongea, wanatakiwa kutoka eneo moja kufuata huko mbali vituo.
Uchaguzi huu ambao kulikuwa na watu 10 10, watu watano katika vituo.
Uchaguzi ulioisha watu walikuwa wengi.
Huu wa 2015. Huu sasa hivi kwa sababu kigezo uchaguzi huu baada ya 2016 mpaka hapa tulipo kwenye vituo kulikuwa na watu watano, watu sita tu.
Lakini malengo si ni mwaka 2020
Lakini tunachosema hivi vituo kutoka 36,000 kwenda 37 tume ingeviongeza baada ya huu usajili.
usajili.
Lakini wanaanza kuongeza kabla ya usajili. Ina maana wanamfukuza sungura na mbwa wakati sungura kameshika mkononi. Kwa hiyo majibu wanayo kabla hawajaandikisha. Hii ndio tatizo letu. Kwa hiyo na tume hawajioni kama wana dhamana kubwa. Tume wanasikiliza tu maelekezo. Leo na moja katika maeneo tunayolalamikia sisi wapinzani kwamba linaandikishwa daftari. Huko awali tulipoambiwa kuletwa kwa BVR ilikuwa kwamba siku ya uchaguzi mtu anakwenda na kadi yake, anaichomeka katika mashine, inasoma, anapiga kura. Lakini kwenye utekelezaji leo BVR ipo, kadi watu wanazo, majina yako ukutani. Na hii kazi inafanya Chama cha Mapinduzi na tume.
Kwa nini Chama cha Mapinduzi?
Tume wao huwa wanapita na watu wa Chama cha Mapinduzi, huyu mpinzani, huyu mpinzani, huyu mpinzani, huyu mpinzani, toka kuundwa kwa BVR.
Wapi yamefanyika hayo?
Sikiliza sasa, wewe umeona wapi mtu ana kadi yake ya kupigia kura, lakini jina, sikiliza,
Lakini shida yetu ni moja, bado hatujaingia katika mfumo ule totally wa kielektroniki, na ndio maana shida imefika hapo.
Tunasema hivi hakuna ngoja mheshimiwa,
Au Mangala nimekosea?
Ni sahihi, ni sahihi.
ngoja.
Kwa nukta chache, wakati wetu umetukimbia sana
Tunasema hivi hakuna excuse
ya kutumia BVR.
ya kutumia BVR halafu unaliona ile BVR limekaa vibaya, unaleta mfumo wa manyu ili waondoe wengine wapige kura kwa ajili ya chama fulani.
Mangala, wakati wetu umeisha sana. Hebu tuambie kwa maneno machache, mnaamini kwamba hizi kanuni zinaweza ikawa ni mwarobaini kwa wakati wa uchaguzi wa 2020?
Kama nilivyosema, kanuni zinaweka mwongozo au utaratibu wa masuala yapi hasa yanapaswa kufanywa au kufuatwa wakati wa zoezi la uboreshaji. Na kwa sasa hivi kwa kanuni hizi tunaamini kama unavyosema ni kwamba zitasaidia na zitawezesha kuweka masharti ambayo waandikishaji wale na waandikishaji wasaidizi watapaswa kuyafuata, lakini pia na tunaamini kwamba hata wananchi watakapozifahamu basi zitasaidia wao kujua ni wakati gani hasa waende kuboresha taarifa zao kama wamehama au kama kuna watu ambao wanawafahamu pengine wamekosa sifa za kuandikishwa au kuendelea kuwa wapiga kura waweze kuondolewa kama wamefariki na vitu vya namna hiyo.
Naam, tumekuwa katika mizani ya wiki hii leo ambayo ilikuwa ina moto kidogo, kulingana na mada yenyewe ambayo tulikuwa tukiangalia. Tunaangalia mchakato wa uboreshaji wa kanuni za uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Studio nilikuwa nimemwalika Peter Mangala, yeye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, lakini kando yake nilikuwa naye Swaibangu Fami Dovutwa, yeye ni mwenyekiti wa chama cha UPDP. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo. Naam, naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo katika Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.